Kama kawa, naitwa Rodgence na leo tutakuwa na tutorial nyingine ambayo tutajifunza ni jinsi gani utalipia online kwa kutumia Airtel pamoja na Vodacom. Mambo mengi sasa hivi online yanahitaji mtu alipie kwanza afu ndo aweze kutumia huduma anayoitaka. Kwa mfano ukicheki Airtel wenyewe wametuletea Mastercard, lakini pia ukicheki Vodacom wenyewe wametuletea Visa card. Kwa hiyo unaweza ukachagua ukiwa na Vodacom, ukiwa na Airtel. Lakini pia ukitembelea baadhi ya sehemu ya malipo nyingi unakuta zina option mbili, na kuwepo Visa na Airtel. Unaweza kuona kwa mfano kunakuwa na Visa card pamoja na Mastercard, zote zinafuatana. Kwa hiyo ukiwa na mtandao mmoja wapo kati ya hizi mbili unaweza ukafanya transaction online na kulipia vitu mbalimbali kwa kutumia Mastercard, lakini at the same time unaweza ukafanya miamala kwa kutumia Visa. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe, let's say unataka kulipia chochote online, iwe digital product au iwe physical product, umekutana na sehemu ya lipa kwa Visa, ulipa kwa Mastercard, ni utafanya nini hadi uweze kulipia kwenye simu yako? Nitakuletea. So leo tutakuwa tukizungumzia Airtel na leo tutacheki ni jinsi gani unaweza ukalipia online kwa kutumia Airtel, na tutacheki kwenye simu, tutatumia QR code ucheki A to Z ni jinsi gani. Kwa mfano, kisha kwenye simu yangu nikiingia sehemu ya phone, nafungua sehemu ya phone ya menu ambapo ni sehemu ya kuandika, then tuta click sehemu ya kuandika menus, na hapo tutaandika menu ya Airtel Money ambayo ni nyota 150 nyota 60 lel, okay? Then utachagua namba Airtel, uta click hapo USSD code ita run. Then ukicheki namba 4 kuna Mastercard, then uta click namba 4 ambayo ni Mastercard kwenye simu yako. Nadhani Airtel zote zinachukua hii protocol. Then ukiklik hapo uta click send, then utasubiria ita load, then itatuletea section inayofuatia. Namba 1 kuna sehemu ya tengeneza kadi, taarifa za kadi. Then sisi tuta click namba 1 tengeneza kadi. In case kama utakuwa na kadi, kutakuwa na option ya view card, lakini kwa sasa hivi kwa mteja mpya uta click card. Then hapa utaweka namba yako ya Airtel Money, namba ya siri ya Airtel Money. Then ukishaweka namba yako ya siri ya Airtel Money, tutapata notification kwamba kadi yetu ipo tayari, okay? Unaweza kuona muamala umeshindikana, ni kwa sababu Airtel Money wanachaji shilingi 2000 tu, ndio maana muamala umeshindikana. Lakini pia tunaweza tukaona hii system pia kwa kutumia mobile application ya Airtel Money. Na ukiingia kwa mfano Play Store, utaingia Play Store, then utachagua Play Store na baadaye utakuja kucheck menu, tuta search Airtel, then tuta download Airtel, then baada ya hapo utakuja uone settings zote zinapoenda. Unfortunately nimeshai download, lakini unaweza ukaingia hapo sehemu ya search kwenye Play Store au App Store, then uta search hapo Airtel Money Tanzania, itakuja my Airtel. Ina reviews kama 170,000 hivi, unaweza ukacheki hapo. So unaweza ukaclick hapo. Kama hapo hujai download itakuletea install. Mimi nimesha install ndio maana inaletea open, so nita continue up na open, okay? Kama utakuja install una click install, then tuta run default nani settings za Airtel Money ambazo ni rahisi zaidi. Unfortunately mimi nilikuwa nimesha login, lakini ni rahisi ku login. Utafuata tu maelekezo, utaweka namba yako ya simu, itakuwa verified, then utafika kwenye dashboard ya Airtel ambayo ni hii. Ukiangalia huku kwa chini kuna sehemu ya home, kuna sehemu ya Airtel Money. Kwa kuwa tunataka kutengeneza kadi ya kulipia online, sisi tuta continue hapo na Airtel, okay? Unaweza click huku sehemu ya Airtel Money, itakuja hii menu nyingine, lakini hapo ukiona kwenye quick actions hapo pembeni mkono wa kulia kuna sehemu ya view all. Ina maana utaklik hapo sehemu ya view all kupata services zote ambazo Airtel wana offer. Kuna baadhi ambazo zionekani hapa kama ya Mastercard tunaona hapa haionekani. So utaklik hapo sehemu ya quick ya view all, then una check top services za Airtel. Ukiscroll kuna sehemu pameandikwa get card, afu imewekea badge ya new, this is a new features on Airtel. So utaklik hivyo, utaweka namba ya siri ya Airtel Money. Then baada ya kuweka namba ya siri ya Airtel Money, nadhani unaweza kuona kwa background hapo kuna mfano wa kadi ya bank ya Mastercard. So inakuwa kama hii. Kwa kuwa ile imeshindikana, sikuwa na hela kwenye account yangu ya Airtel Money, lakini ukiwa na Airtel Money ukifungua wanachaji 2000, then unapata zile nani hizo code number za kulipia online, kama hiyo inaanza na 1 2 3 4. Then kuna kuwa na expiration date ambazo unazicheki hapo, then kuna kuwa na CVV number ambazo zinakuwa tatu, kama kwa mfano hapo ni 074. Then ukiwa na hizo hapo, ina maana ukienda sehemu yoyote ambayo imeandikwa Mastercard utalipia Mastercard. Uzuri wa Airtel ni kwamba ukishaweka hivyo ukaklik sehemu ya kuallow muamala kwenye mitandao, Then utaona inakuletea kwenye simu yako kwamba OTP, one time password. Then ukishaipata hiyo unaweka kwenye mfumo unaolipia, then malipo yanakamilika, hela inakatwa na service yako inakuwa granted, inaruhusiwa kuendelea na muamala na muamala unatimia. Kwa kadi inakuwa kama hii. Huu ndo mfano wa kadi ambao nauzungumzia. Unaweza kuona kama 1 2 3, hizo ndo namba. Kuna CVV namba kama hiyo 074, then kuna expiration number, expiration date ambayo ni mwezi wa 7 2029. Okay? So that's how it is kwa Airtel Money, okay? So tutaenda kucheck tena na Vodacom tuone how it is in case of Vodacom. Okay, sasa leo tutaona jinsi gani ya kutengeneza Visa card ya M-Pesa. Kwa hiyo ukiingia kwenye simu yako na click sehemu ya call, then unaingia hapa sehemu ya kuandika menu, na hapa tuta type menu ya M-Pesa nyota 150 nyota 00. Then baada ya hapo uta select SIM card ambayo ina support Vodacom. Kwangu mimi ni SIM number 2, kwa hiyo uta click SIM number 2, then itakuja kutufungulia menu ya M-Pesa kwa upande wa Vodacom. So unaweza kuona hivi. Kwa hiyo ikija hivi unabonyeza namba 4 ambayo namba 4 ni lipa kwa M-Pesa. Una click kwenye namba 4 lipa kwa M-Pesa, then inakuja kufungulia kitu kama hiki. Then ukiona namba 6 pale pameandikwa M-Pesa Visa card. So una hit namba 6 pale. Ukihit namba 6 inakuja options: tengeneza kadi, taarifa za kadi, weka account, weka pesa kwenye account. Sisi tunabonyeza tengeneza kadi kama ni mara yako ya kwanza kutengeneza kadi, okay? Then utaona kwamba M-Pesa Visa successfully created. The number hiyo wanakuwekea namba ambayo utakuwa unatumia, then wanakuwekea CVV number ambayo ni 023 kwangu mimi, lakini pia wananiwekea expiration date ya 093. Lakini hii hapa ina maana inafanya kazi kwa sasa hivi. Na baada ya hapo Vodacom wananitumia message pia kwa confirm kwamba nimetengeneza Visa card. So in case ukienda sehemu yoyote ambayo ina support Visa card, na nadhani unaona notification ya message hapo juu. In case nikienda sehemu yoyote au nikukutana kitu chochote online ambacho kina support kulipa kwa Visa card, ina maana nitalipia kwa kutumia Vodacom. So naona nimepewa message kutoka kwa M-Pesa card kwamba successfully created, card number hiyo hapo, CVV hapo na expiration date hiyo hapo. Kwa ina maana nikiingia online nikataka kulipa natumia hizi code, hizi number, then nafanya malipo online kwa urahisi zaidi. Na nimeshaonyesha ya kuhusiana, tutacheki baadaye, tutacheki kuhusiana na Mastercard, then sasa hivi tunaingia kwenye app ya Vodacom. Lakini pia kwa Vodacom tunafanyaje? Remember subscribe guys, kama ni mara yako ya kwanza to check this video, na nitakuwa na video nyingi kuhusiana na payment gateways, na baadaye tutatengeneza video ya kupokea malipo online. Utawezaje kulipa online na ni platform gani ambazo zinaruhusu na zinasaidia watu kupokea malipo online. Kwa mfano kuna system inaitwa Payoneer. Yeah, we use it, tunaitumia sana Payoneer. Payoneer. Yeah, no, sorry. Itaitwa Payoneer. So tutakuwa na tutorial ya kujifunza jinsi ya kutumia Payoneer na jinsi ya kupokea malipo online. Hii ni platform ambayo inasaidia watu kupokea malipo online. Let's say unafanya kitu au unafanya freelancing, unataka kudraw hela yako. Kwa mfano unaona hapa wana support Upwork, Fiverr, eBay, Walmart, Wayfair, Adobe, Shutterstock. Let's say unauza picha kwenye Getty Images, unauza picha zako, au unataka kupokea malipo kutoka kwenye Google AdSense, au unataka kupokea malipo kutoka kwenye Shutterstock, let's say unauza kule nani graphics au Airbnb. Hizi platform zote unaweza kupokea malipo live online kwa kutumia hiyo Payoneer. So na I think next time tutakuwa tuna tutorial ya kujifunza kuhusiana na Payoneer, kwa sababu watu wengi wana confuse. Lakini na PayPal nafanya hivyo, ila kwa Bongo PayPal inatusaidia kulipia na sio kureceive payments, okay? Nilikuwa na tutorial watu wana confuse kidogo. Hiyo tunatumia kupokea kulipia online, lakini sio kupokea malipo. So ukienda sehemu ambayo ina option ya pay with PayPal unaweza ukalipia, lakini kupokea malipo bado hatujapata hiyo access, okay? So let we jump into the screen na tuone tunafanyaje kwa Voda na pia kwa Tigo, kwa Airtel tunafanyaje. Remember subscribe guys if it's first time to watch this video. Thank you, see you in the next session.